Runinga ya Citizen.
Huku hayo yakijiri, wanakijiji wa Ombaka eneobunge la Nyando sasa wamezishutumu idara za serikali kwa kukosa kuwekeza katika miundombinu ya kukabiliana na mafuriko yaliyobashiriwa kutokana na mvua kubwa ya El Nino inayotarajiwa kunya mwezi huu. Wanakijiji hao wakilalama kuwa sehemu iliyotengwa kwa uhamiaji wakati wa mafuriko ni ndogo na huenda ikasababisha mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na mvua nyingi.
Katika kijiji cha Ombaka, kaunti ya Kisumu, Beatrice Anyango, mama wa watoto wawili, anakamilisha shughuli za usafi. Jengo hili kuukuu katika shule ya upili ya Ombaka ndio limekuwa makao yake kwa miezi 6 sasa baada ya nyumba yake kuporomoka wakati wa msimu wa mvua ya mwezi Aprili. Makadirio ya mvua ya El Nino baadaye mwezi huu yamemtia kiwewe, kwani hana mahali pa kujisitiri iwapo maji yatafikia jengo hili.
Tumekaa tu hivi tunangoja maji, kama maji inakuja ameni, na tujui mahali tunaenda. Evacuation center ambayo ilijengwa huko Ombaka ni kidogo, tumeshinda, tuko wengi.
Jumba hili lilijengwa mwaka 2019 ili kutoa makao kwa wale watakaohamishwa wakati wa mafuriko. Kwa sasa jumba lenyewe limejaa mikebe mikuu, ila wiki 3 zijazo itakuwa hali ya mwenye nguvu mpishi kwa wakazi 1200 kutoka kijiji cha Ombaka ambao wanakodolea macho athari ya uhamisho kutokana na mafuriko.
Kama uko na mattress, hiyo mattress ndio bedroom, ndio staff room, sitting room, ndio unapikia, hiyo tu mattress. Hakuna mahali ya, hakuna nafasi kubwa. Ukiweka tu mattress hapo, hiyo ni household ama hiyo ni homestead.
Tunataka serikali atusaidie na pali pengine ambayo tunaweza kukaa, kwa sababu watu wako wengi na ugonjwa pia ziko mingi. Watu wengine wanakohoa, watu wengine wako na TV.
Mafuriko katika eneo hili husababishwa na mto Nyando kuvunja kingo zake na pia ongezeko la maji katika ziwa Victoria wakati wa mvua. Wakazi hapa wakiishutumu serikali kwa kukosa kuwekeza katika miundombinu itakayowaepushia hasara ya mafuriko. Huku makadirio kutoka idara ya utabiri wa hali ya anga ikiashiria kuwa mvua ya El Nino inatarajiwa kuanza kunyesha mwezi huu wa Oktoba, wakazi wa maeneo mbalimbali kama vile Nyando, kaunti ya Kisumu, wamesalia hoi wakisema kuwa hawana imani na mikakati iliyowekwa na serikali na kwa sasa wanakodolea macho athari ya kuhamishwa. Laura Otieno,